Hello, hello mpenzi mtazamaji wa BCIMC TV, nakusalimia katika jina la Bwana mahali popote ambapo upo. Ni matamanio yangu katika kipindi cha leo tumekuwa na askofu hapa. Yeye atatuelezea kwamba yeye ni askofu wa jimbo gani, atajitambulisha pia kifupi kwa majina yake, na pia tutamhoji maswali machache ambayo atatuelekeza kwa kiufupi juu ya huduma nzima ya BCIMC. Askofu, karibu sana studio kwetu.
Amina, amina.
Karibu sana.
Asante, hongera sana kwa kazi njema. Mungu akubariki sana.
Asante na nimefurahi kukuona.
Amina, asante.
Na natamani mtazamaji mahali popote alipo anatamani, ana shauku ya kusikia mengi kutoka kwako katika kipindi hiki chetu cha leo.
Ndio. Amina,
Labda ungeanza kwa kujitambulisha majina yako na unakaimu nafasi gani katika kiti cha BCIMC.
amina. Kwa majina anaitwa Mchungaji Burton Charles Muhanje, natokea kanisa la BCIMC Dodoma, lakini pia ni askofu wa kanda ya kati, pia ni mjumbe wa kamati kuu. Askofu ya kanda ya kati ninawakilisha kutoka pale pale Dodoma, jiji la Dodoma. Kuna Manyoni, kuna Singida, kuna Tabora. Kwa hiyo ndo nasimamia makanisa hayo hapo.
Okay, sawa. Sasa kwa kifupi unaweza ukatuambia kwamba ni kwa namna gani unachukulia yale maagizo ambayo mkuu wako aliyekupaka mafuta ambayo anakupa ili yakatimize katika jimbo lako?
Maagizo anayonipa askofu wangu Dr. Bishop Amos Ponela ili nikayatimize, mimi nachukulia agizo la baba kwangu ni sheria. Maana ile nafasi aliyotakiwa yeye kusimama kule, hayo aliyotaka kuyatenda yeye kule inabidi nikayatende mimi. Kwa hiyo mimi nikifika kule lazima niyachukulie kwa uzito, ili babangu matokeo aliyokuwa anahitaji kuyapata mimi nikayafanye kule yatokee.
Okay, labda unaweza ukatuambia moja mbili tatu juu ya majukumu ambayo baba amekupa ukayatimilize katika jimbo lako.
Amina. Majukumu niliyopewa katika kulitimiza jimbo langu maanake ni kusimamia katikati ya haya makanisa manne tuliyokuwa nayo. Kuanzia lazima nianze kujisimamia mwenyewe alafu nianze kuwasimamia wengine, lakini ni kuhakikisha maono aliyokuwa nayo, kusudi aliyokuwa nalo, alilolibeba yeye, lazima na sehemu nyingine linafanyika. Kwa hiyo kuwasimamia, kwa kuhakikisha watu wanamjua Mungu, alafu na mambo ya kimwili yanaenda vizuri. Kwa hiyo kanisa la BCIMC popote linapoelekea lazima liwe na taswira nzuri ambayo Mungu amekusudia ifanyike kila mahali. Kwa hiyo kusudi la babangu anataka tufanye hivyo.
Okay, labda kwa ufupi unaweza ukatuelezea labda changamoto ambazo unakutana nazo katika jimbo lako na katika kutimiliza hayo maono ambayo baba amekupa.
Changamoto haziwezi kukosekana. Changamoto ni kama hivi tunaanza, changamoto asilimia kubwa zinakuwa ni changamoto za uchumi. Kwa mfano, muda mwingine unaweza kushangaa kutoka kanisa moja kwenda kanisa nyingine kulingana na makanisa ndio yanaanza. Kwa hiyo ni changamoto za uchumi zinakuwepo, kuwafikia watu kulingana na jiografia ya mazingira iliyokuwepo, bado nayo ni changamoto pia.
Okay. Kama mtoto wa askofu, yale maagizo ambayo babako amekupa, labda ni mikakati gani binafsi ambayo umejiwekea katika kutimiliza ile mikakati na ile ndoto kubwa au maono makubwa ambayo baba anayo?
Mikakati niliyoiweka kwa maagizo baba aliyonipa nikitoka kuanzia saizi, kwanza namshukuru sana babangu. Cha kwanza, wakati tulipokuja kwenye semina ya maaskofu amenifundisha vitu vingi sana. Kwa kuna nafasi nilikuwa ninasema lakini sikusimama sawa sawa. Lakini naelewa ninavyoenda kuweka saizi ninaenda kusimama mikakati kuhakikisha. Yaani kwanza kuyaombea makanisa ambayo nayasimamia, lakini kuwatembelea zaidi zaidi wale na kuwaelekeza na kuwasimamia na kuangalia majukumu yanayotakiwa kufanya, sio kupiga kwenye simu au kuongea kwenye simu kuwatumia message. Nimepanga mikakati ya kutembea jimbo, yani kanisa hadi kanisa, kuhakikisha na kuangalia kile wanachokifanya ambacho baba amekiagiza anachotaka kione kwenye kanisa linaendelea.
Okay, labda chini yako unaweza ukasema ni jimbo gani na unaongoza jimbo gani na jimbo gani kwa ujumla ambalo linatengeneza jimbo kubwa la Dodoma?
Jimbo la Dodoma linatengeneza kwa sasa, tupo naanza na mimi pale jiji la Dodoma, makao makuu ya Tanzania, lakini tunakuja tunasogea katika mkoa wa Singida, tunaanza na wilaya ya Manyoni, tuko pale kwa Pastor Pendo. Tukitoka hapo tunaingia Singida kwa Apostle David Ndale. Tukitoka hapo tunaingia Tabora kwa Pastor Elisha. Kwa tuko makanisa manne ambayo yanawakilisha jimbo la kati.
Okay. Lakini pia tukiangalia kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi na ni center kabisa ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Hopefully kuna movement nyingi, kuna viongozi pale, kuna watu wakubwa wakubwa. Umejipangaje kuwakabili hao watu ili nao wafikiwe na neema ya Mungu mahali pale ambapo wapo?
Mimi kikubwa nilichojipanga ili nihakikishe kwanza najua neema ya babangu aliyoibeba. Kwa mimi naelewa neema ya babangu aliyoibeba, na mimi nikijinyenyekeza kwa babangu ile neema nitakuwa nayo. Lakini nimejipanga kwa ajili ya kutafuta maarifa. Watu wanataka nini wapate majibu.
Kwa lazima nijipanga kutafuta maarifa ili niwe na majibu ya watu. Kwa mtu akipata majibu ya maswali yake kuja pale ni rahisi sana, lakini nimejipanga kuboresha mazingira ya huduma. Yaani kuna vitu vingine nisipogharamikia mimi, nisipohangaika kutengeneza mazingira kwenye huduma yangu, sehemu ninapoabudia watu hawezi kufika. Kwa hilo naliangaliaga sana. Kwa hiyo kila hatua ninayoifanya tengeneza huduma yangu, jengo langu, mazingira yawe vizuri zaidi ili hata mtu mwingine avutiwe. Lakini unaweza kuwa na mazingira mazuri kama hauna ufahamu, maarifa, na hiyo ni changamoto. Kwa hata kwenye maarifa nimejipanga sana.
Okay. Basi nikuambie wewe mpenzi mtazamaji na wewe mkazi wa Dodoma, Dodoma tuna mambo mazuri na yanayokujia. Ustay tuned uweze kushiriki pamoja nasi hizi baraka za BCMC zitakavyokufikia mahali popote ulipo. Tumefurahi sana kuwa na wewe asubuhi.
Amina. Hongera sana kwa kazi njema.
Karibu sana, karibu sana na Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Amina. Na wewe nakukaribisha sana Dodoma, karibu.
Amina, tutakaribia, tutakaribia.
Uje ule zabibu.
Asante sana.
Amina.